Yes, tutazame dakika zote 90 za mchezo. Simba Sports Club walikuwa bora wapi mpaka kuweza kupata matokeo katika dakika 90?
Simba kwenye ubora wao ni style of play ni the same ambayo wamekuwa wakiitumia. Hata katika mechi away wao style of play ni possession style of play, kwa maana ya kumiliki mpira. Muda wote wamemiliki mpira. Lakini kikubwa zaidi ni zile strategy za kufunga magoli mapema. Kipindi cha kwanza wanafanikiwa kufunga magoli yale mawili, tayari inakuwa deni limeshafutika. Kwa hiyo inakuwa sare. Mbaya zaidi sasa wale Al Masry wakawa na overconfidence kwamba wao kwenye penalty labda wamejipanga zaidi. Uliona jinsi ambavyo walikuwa na hata kupoteza muda, lakini Simba wamethibitisha kwamba walishajipanga katika hatua zote zinazotakiwa, kwa maana ya kwenye playing, lakini pia na hata kwenye hatua za matuta. Na ndio sababu unaona kwenye penalty wanakwenda achilia mbali tu goalkeeper Kamara kuweza kucheza penalty mbili, lakini hata wapigaji unaona penalty ya mwisho Shomari Kapombe. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba Simba walikuwa wamejipanga na kuweza kutekeleza kile ambacho walikuwa wamejipanga wakakitekeleza kwa vitendo, na ndio sababu wamefanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.